Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, ama ba'd. Naam, wapenzi watazamaji, vipenzi wa Allah mnayetufuatilia katika Al Hidaya Online Channel, tunakukaribisheni tena kusema marhaba bikum katika kipindi chetu cha ukumbusho wa wiki. Leo hii tukiwa katika kipindi chetu tuko na shekhe imamu wa Masjid Kasarani ambaye ni Sheikh Abbas, nami pia katika watangazaji wenu naitwa ni Sheikh Aisha deputy, yani naibu imamu wa Zimmerman. Nakukaribisheni tena kwa mara nyingine muweze kutusikiliza katika ukumbusho wa wiki katika jambo la kheri, kukumbushana katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh, marhaban bika ya Sheikh katika kipindi chetu hichi cha ukumbusho wa wiki ndani ya mwezi huu wa Rajab, na kukaribisha tena katika kipindi hichi.
Shukran lak, asante sana.
Vipi hali ya nyumbani, habari na harakati za maisha ya dini, harakati za dini zinasemaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mungu anasaidia wale, Mungu anasaidia kabisa, hatuna neno kabisa.
Na naona tumebebana, tunaelekea, tuko katika mwezi wa Rajab, tunaelekea Shaaban, tukienda kukaribisha mgeni wetu rasmi Ramadhani inshallah kwa idhini yake Allah.
Na na
Naam Shekhe, kipindi chetu cha leo wapenzi watazamaji, ni kwamba kipindi chetu cha leo kitakuwa kinasimama katika mada tuangalie hususan kalenda kwa ujumla, kalenda ya Kizungu na ya Kiislamu, na tuangalie katika hii kalenda ya Kiislamu miezi mitukufu Allah aliyosema aliyotumwambia nayo, inshallah tutagusia huko. Naam Shekhe, bila kupoteza muda na kuchukua muda mwingi katika kipindi chetu ningeweza kuanza na kipindi kwamba tuko katika mada ya kalenda. Leo tuangalie kalenda ni nini.
na
Kalenda ya miezi katika mwaka, watu wote tunajua kwamba ni miezi 12, si ndivyo?
na na
Sasa shekhe, tupe muhtasari wa kalenda, alafu na utuambie hii kalenda ya miezi 12 imetoka wapi?
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, mabad. Hii kalenda ya miezi Sheikh Issa haijapangwa na mtu, haijapangwa na mwanadamu wala haijapangwa na yote ule katika viumbe. Huu ni mpango wake Allah subhanahu wa ta'ala tangu alipoumba mbingu na ardhi, akatupangia kwamba sisi binadamu mahesabu yetu ya mwaka itakuwa ni miezi 12.
Naam,
Na la kusikitisha, ama vile watu tulivyozoea sisi kama binadamu, kila kitu huwa unasema kila kitu ni wazungu, kila kitu ni wazungu, kila jambo ni mzungu akafanya, mzungu kaanzisha. Lakini bila shaka kwa mujibu wa kitabu na sunna, utaratibu wa kalenda, utaratibu wa hii miezi 12 idadi yake ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaiweka, kaipanga tangu alipoumba mbingu na ardhi.
ndio.
Ushahidi pale Allah aliposema kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi ya miezi, hakika idadi ya miezi mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala ni 12 fi kitabillahi, katika hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani Mungu ameweka katika hukumu yake kwamba idadi ya miezi ni 12.
Naam,
Yauma khalaqa samawati wal ard, tangu huko alipoumba mbingu na ardhi, idadi ya Allah mwenyewe ndio kaiweka. Minha arba'atul hurum, katika hiyo miezi 12 sasa kuna minne ambayo ni mitukufu na mitakatifu.
ndio.
Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawa. Wala tadhlimu fihinna anfusakum, hivyo basi katika miezi hiyo mtakatifu ambayo ni minne msije mkadhulumu nafsi zenu. Kwa sasa hii bila shaka ni kwamba Allah akatuhakikishia kwamba bila shaka idadi ya miezi 12 tangu alipoumba mbingu na ardhi katika hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni hiyo idadi, si mpango wa wazungu, si mpango wa nani.
Naam,
Na pia Mtume akasema kwamba hasanatu 12 shahara, mwaka una idadi ya miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo kuna minne mitakatifu. Thalathun mutawaliyat, mitatu inaenda ikifuatana.
Sasa Mtume akaitaja Dhulqada mwezi wa 11 wa Kiislamu, wa Dhulhijja mwezi wa 12 wa Kiislamu ambao pia ni mwezi wa msimu wa Hija, wal Muharram na mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ni Muharram, wa Rajabu Mudhara alladhi baina Jumada wa Shaban. Alafu kisha ambao unamalizia ni mwezi wa Rajabu Mudhar ambao uko kati ya mwezi wa sita wa Kiislamu na mwezi wa nane wa Kiislamu ambao ni Shaban. Kwa sasa Rajabu ni mwezi wa saba, uko katikati kati ya Jumada al-awwal al-ula ambao ni mwezi wa sita, Rajab ni mwezi wa saba na Shaban ni mwezi wa nane. Kwa sasa idadi hii ni Allah katupangia katika mahesabu yake, katika hukumu yake tangu alipoumba mbingu na ardhi.
Naam Sheikh, shukran sana. Wapenzi watazamaji, mmesikia ni aya ndani ya Qur'an na hadithi kwamba aliyepanga miezi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kaikadiria kwamba lazima mwanadamu upitie siku 360 ya 365 ili uweze kukamilisha umri wako kamili wa mwaka. Hii ni mpango wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanasayansi na wanajiografia wote wanakubaliana hilo kwamba ili ukamilishe mwaka, utimilize umri wako wa mwaka fulani, lazima upitie miezi 12. Huu ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha uumbaji wake. Naam. Tukiendelea wapenzi watazamaji, naam Shekhe, ndio umesema Allah ametupa miezi minne katika mwaka ni mitukufu, ambao ukasema ni Dhulqada, Dhulhija, Muharram na Rajab, kwamba hii miezi minne ni miezi mitukufu Allah amesema ndani ya Qur'an na Mtume akathibitisha akaitafsiri aya hiyo hivyo.
Naam, naam.
Naam, ndio. Sasa kwa sasa tuko ndani ya Rajabu Shekhe. Sasa kwa nini Rajabu imepewa sifa ya utukufu?
Kama alivyosema Allah kwamba minha arbaatu hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mtakatifu, na pia Mtume pia akathibitisha hilo kwamba katika miezi 12 kuna minne mtakatifu, na pia Mtume akaibainisha na kuitaja sababu na lengo ya kuitwa al-ashhuru al-hurum, miezi mitukufu ama mtakatifu, ni kwa sababu litahrimi fiha alqital, ni vile kuharamishwa vita katika miezi hii mitakatifu minne.
Naam,
Bimaana zama hizo zilizopita, zama za nyuma, wakati wa Mtume salama, ilikuwa ikifika miezi hii mitakatifu, ikifika mwezi wa Dhulqada, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajabu, hii miezi, katika hii miezi tu ilikuwa tu ikiingia tu misimu yake ikiingia, wanasimamisha vita, wanaacha kupigana vita, isipokuwa labda tu adui wa Waislamu ndo aanze chokochoko kwa chokoza Waislamu, lazima fanyaje?
sallallahu alaihi wasallam.
Lazima atajihami.
Apewe adhabu yake.
Na shehe unajua ni haramu, ilikuwa ni haramu na ni haramu kupigana katika hiyo miezi, ndio maana ikaitwa kwa miezi mtakatifu, sababu ya kuacha mambo ya vita katika miezi hii.
Naam,
Lakini sasa Waislamu wakishambuliwa watafanyaje?
inabidi na unajua, ukishambuliwa na adui inabidi urudishe mashambulizi.
Watajihami, si ndio?
Eh,
Lazima wajihami. Sasa kama ikifika katika hali hiyo, lazima watajihami Waislamu, lakini ilikuwa ni haramu kupigana vita, ndio maana ikaitwa kwamba ni miezi mtakatifu kwa sababu ya kuacha kupigana vita wakati wa misimu ya miezi hii minne mitakatifu.
Naam, mashallah Shekhe. Wapenzi watazamaji, kama tunavyomsikiliza Shekhe, tukiendelea kwa haraka zaidi ili tusichukue muda mwingi sana. Naam Shekhe, ni ipi hukumu ya kutenda mema ndani ya mwezi huu au ndani ya miezi mitukufu na kutenda maovu ndani ya mwezi? Ni hukumu gani mtu atakayetenda mema anapata ujira gani na atakayefanya maovu anapata ujira gani katika hii miezi mitukufu?
Eh, naam, katika hii miezi mitukufu ukifanya jitihada kufanya mema unapata ujira maradufu, unapata zaidi na zaidi, kinyume na miezi mingine. Hata vile vile ukifanya maovu ni hali kadhalika, ule ujira na malipo ya maovu inakuwa ni zaidi na zaidi kuliko miezi mingine. Ndio maana Allah akasema kwamba mwisho wa aya kwamba akasema kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, hivyo basi msije mkadhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne mitakatifu, bimaana msije mkafanya maasi, mkafanya uovu, mkafanya machafu katika miezi hii. Kwa sababu nini? Uovu katika miezi hii mitakatifu ni maradufu, ni zaidi na zaidi, unaandikiwa zaidi, ile hukumu yake na adhabu yake inakuwa ni zaidi na zaidi kuliko miezi mingine. Sasa na kule hali kufanya mema katika hii miezi, mwezi mtukufu wa Rajab Ukifanya mema unapata zaidi na zaidi ujira wake, thawabu zake, na vilevile kinyume chake thawabu na madhambi. Ukifanya kinyume chake unaandikiwa adhabu yake na malipo yake yale maasi inakuwa ni zaidi na zaidi kuliko miezi mingine ambayo si mitakatifu.
Naam, Sheikh. Shukran sana Shekhe. Tukiendelea wapenzi watazamaji wa Al Hidaya Online Channel, kingali katika kipindi chetu cha ukumbusho wa wiki, na leo tukiuzungumzia mwezi mtukufu wa Rajab ambao ndio mwezi tuko ndani yake leo, ikiwa tarehe 10 ya mwezi wa Rajab ambao ni sawa ya tarehe 10 ya Januari ya mwaka 2025. Naam, leo ikiwa tarehe 11, afwan, leo tukiwa tarehe 11 ya Rajabu na sawa na tarehe 11 ya Januari katika mwaka wa 2025.
11 leo tarehe 11. Naam, miladia.
Tunaendelea shekhe, hii ni Rajab na after Rajab umesema Rajab ni mwezi mtukufu, ukifanya malipo unalipwa maradufu, si ndivyo?
Naam,
After Rajab unaenda Shaaban, na pia ni mwezi katika miezi ambayo ina malipo makubwa sana.
naam,
Alafu tunaenda katika mgeni wetu rasmi ambao yeye kila mwaka anazalika, anakuja kama mgeni ambao ni Ramadhani. Hii miezi mitatu kuna ada, kuna desturi na ada zilizoshamili kwa watu katika jamii zetu ambazo ni ada ambazo wanavyuoni wengine zimeleta mpaka ikhtilafu kwa wanavyuoni kwamba ni zile ada watu kufunga mwezi katika kufunga somo ndani ya mwezi wa Rajabu, Shaaban mpaka Ramadhani. Vipi hapa kuna hukumu gani juu ya kuanzia Rajabu, Shaaban mpaka Ramadhani? Na ndani ya mwezi wa Rajabu kuna suna zipi zile ambazo zimeruhusiwa na ambazo kuna zipi haziruhusiwi ambazo zipo zimezuka?
naam. Muislamu kufunga miezi mitatu mfululizo ni jambo la uzushi la bida katika dini, yaani kufunga Rajab kisha ufunge Shaban kisha ufunge na Ramadhani mfululizo ni jambo la uzushi katika dini, kwa sababu Mtume juu lake rehema na amani akupata kufunga miezi mitatu mfululizo, eti afunge Rajabu kisha afunge Shabani kisha aunganishe na Ramadhani, bali Mtume katika maisha yake alipata kufunga mwezi mkamilifu katika Ramadhani peke yake.
Naam,
Hata katika Shabani ambao ndio mwezi ambao matendo ya mwaka mzima yanapandishwa ndani yake, Mtume akupata kufunga mwezi mkamilifu, lakini alipata kufunga masiku mengi katika Shabani. Sasa mtu kufunga miezi mitatu mfululizo saumu ni uzushi, ni bida katika nini? Katika dini. Na pia katika hii funga, katika mwezi huyu wa Rajab, funga ambazo zimethibiti ni funga zile zile tu za kawaida tu. Jumatatu na Alhamisi utafunga kama kawaida. Ayamil bidh, masiku meupe, tarehe 13, tarehe 14, 15 za kila mwezi wa Kiislamu utafunga kama kawaida, na pia somu ya Nabii Daudi alayhi salam utafunga pia, yaani leo utafunga, kesho pumzike, kesho yake ufunge, hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Hizi ni somo ambazo zimethibiti, ambazo ni zile za kawaida katika miezi mingine, hata pia ndani ya Rajabu ni hali kadhalika.
naam,
Naona hakuna ibada ambazo eti ni maalumu ama funga maalum katika mwezi huyu wa Rajab. Na funga ambayo ambayo watu wanaihusisha ni funga tarehe 27. Ikifika tarehe 27 usiku wake watu wanaswali kisimamo, na mchana wake tarehe 27 wanafunga somo, kuifanya kuwa ni mahsus, kuwa ni maalumu. Hii pia ni uzushi katika dini, hakuna.
ndio.
Kama ilikuwa ni kawaida yako ukiswali ukifunga, utafunga tarehe 27 ikifika utafunga tarehe 27 siku yake ikifika utasimama kama kawaida yako, lakini ikiwa kama ndo ada sasa, unafanya ndo ada, ndo mazoea, kila tarehe 27 ya Rajabu kufunga na kusimama usiku, hii ni katika uzushi. Hata pia aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, akasema kwamba ni bida, ni uzushi katika dini kuifanya kuwa tarehe 27 ndiyo mazoea na maalumu mtu kusimama usiku na pia na kufanyaje na pia na kufunga mchana wake. Kwa hiyo ni bida na uzushi.
Naam, Shekhe. Shukran sana wapenzi watazamaji wa Al Hidaya Online. Tukiwa tunaendelea na tukiwa tunaenda kwenye khatamu kuhitimisha kipindi chetu, naam, shekhe ametuambia kwamba kuna zile ada za kufunga ndani ya tarehe 27, zile ada za kusimama usiku wa 27 kwa Yaani usiku wa 26 kuamkia 27 watu kusimama kufanya ibada. Pia shekhe, kuna baadhi ya miji katika miji yetu huwa wanafanya sherehe usiku huo, wanaadhimisha kwamba ni kuadhimisha ndio siku ambayo swala imekuja, tunaadhimisha hiyo tarehe usiku wa 26 kuamkia 27. Sio kusimama tu, wengine wanafanya sherehe, wanaandaliwa chakula, wanasoma, inasomwa tarehe ya Isra wal Miraji.
Allah subhanallah.
Shekhe, vipi hukumu yao hapa?
Yote haya ni kwamba hayako katika suna ya Mtume, na sisi Waislamu tunapata katika suna ya Mtume.
Naam, ndio.
Ibada ije kuwa kama ni ibada, lazima ipate mwenendo na desturi na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana katika sharti za kukubaliwa ibada kwamba ikhlasu lillah, kwanza mtu atakase moyo wake aifanye kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Sharti ya pili almutaba, bimaana ifate mwenendo na suna na desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kinyume na hapo inakuwa ni uzushi, inakuwa ni bid'a. Sasa inapofika katika usiku huyo, watu sasa kufanya sherehe, kupika nini, kufanya yani sherehe, yani kufanya sherehe kamilifu katika huyo usiku ama katika hiyo siku ya mchana wake tarehe 27, yote katika mambo ambayo yamezuka tu katika Rajab.
Naam,
Ndio utapata katika Rajab, shekhe, utapata kuna mambo mengi yanazuka ya uzushi ambayo katika Mtume hakuyafanya wala masahaba hakuyafanya hawakuyafanya.
ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Radhiallahu anhu.
Sasa mwezi wa Rajab ni mwezi wa kutahadhari, wa kutahadhari.
Naam.
Lazima watu wachukue pale Mtume alipotufundisha, pale Mtume alipopita, ndio tupite hapo na sisi tufuate hapo, ili tupatie ibada hiyo, na ndio ibada yetu iliyokuwa ni makubuli, iliyokubaliwa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Shekhe, shukran sana kwa kumalizia kipindi chetu, tunakuomba dakika moja uliweze kuwahusia Waislamu juu ya mwezi wa Rajabu. Waislamu na wapenzi watazamaji wa Al Hidaya Online Channel wapate usia kutoka kwako juu ya huyu mwezi wa Rajabu inshallah.
Usia kwa Waislamu na kwa nafsi yangu pia, tutahadhari sana na mambo ya kuzuka katika mwezi mtukufu wa Rajabu, haswa haswa watu ambao ni ahlul hawa, watu ni matamanio, wanapata matamanio nafsi yao badala ya kufata mwenendo na suna ya Mtume, badala ya kufata dalili ambapo ilipopita na wao ndipo wapate kupita hapo.
Naam,
Basi ni kwamba watu waangalie Mtume alichokifundisha wakifuate, ndipo ibada yao ipate kukubaliwa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
wata
Dini hii ni dini ya dalili, si dini tu ya mazoea, si dini tu ya matamanio tu, ukisikia kufanya ufanya.
ndio.
Hapana, mfumo wote wa ibada tayari dini yetu ya Kiislamu imeshatuelekeza. Kama ni kufunga tumeshaelekezwa, kama ni kuhiji tumeshaelekezwa, kama ni kusali tumeshaelekezwa.
Naam,
Sasa watu wafuate zile utaratibu ambazo zimewekwa na sheria. Allah kasema, Mtume kasema na katenda, wafate, ndipo ibada ije kukubaliwa.
sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Kinyume chake tutachoka, tutaabike, tufanye ibada madamu ziko kinyume na mfumo na sheria ya Kiislamu, tutapata mbele za Allah ni vumbi tupu, hakuna malipo yote tunayopata.
naam,
Kwa sababu nini?
hasbunallah.
Tumezua badala ya kufata mwenendo. Kwa sasa Mungu atujalie na tupe taufiki tupate pale ambapo sheria ilipotufundisha, ilipotuelekeza, ndio tupate baraka za matendo yetu mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah, Allahumma amin, amin. Naam, wapenzi watazamaji wa Al Hidaya Online Channel, tukifikia hapa tukielekea tamati ya kipindi chetu cha ukumbusho wa umma, niweze kuwakumbusha kwamba shekhe wetu ametueleza kwa muktasari kwamba huu ni mwezi ambao unatakiwa ubakie katika ada na misingi iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wamatakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kwamba aliyotuletea Mtume ni tuyafuate na aliyotukataza tuache. Yale mambo ya kuzuazua tuyaache. Kuna funga ya tarehe 27 kwa mujibu wa wanavyuoni wote ni kwamba ni bid'a, ni uzushi, sherehe zote zinafanyika ni uzushi. Tufunge kama kawaida, hii tukiwa leo tarehe 11, muda si mrefu tunaingia katika ayamu baidha, masiku meupe ambayo watu itabidi ndio tufunge. Sio kufunga zile funga ambazo hazipo katika ushahidi wala dalili. Naam, tukihitimisha kipindi chetu hichi cha leo, tunakutakieni kila la heri na mwezi mtukufu wa huu wa Rajabu, na Allah aweze kuwabariki na aweze kutubariki pia kwa pamoja, na tufanye ni wenye kusikia na kufanya matendo yale tunayosikia kutokana na vitabu vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba na maelezo ya wanavyuoni. Kwa kufikia hapa tumehitimisha kipindi chetu hichi kwa siku hii ya leo.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.